Habari za jioni mabibi na mabwana. Kipengele kinachofuata kwenye tuzo zetu ni kipengele cha eneo linaloongoza kwa uuzaji wa PC. Na washiriki wa kipengele hiki ni Sinza, Tabata na Ubungo Riverside. Mshindi wa tuzo ya eneo linaloongoza kwa uuzaji wa PC ni Tabata.
Win, win, win. Win, win, win. You go dey win, win, win.
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa sisi wanatabata, wazee wa kula bata. Sisi tuko vizuri, wazee wa bata sisi. Kwanza mimi nachojivunia, sisi tuna bei elekezi. Bei zetu zimenyooka, ni bei elekezi la 10 mpaka mtweni. Huku ni uhakika. Alafu pia nadhani ndugu waandishi wa habari, nadhani pia wametumia data zetu za matumizi ya Azuma. Huku Azuma zinaondoka kama njugu. Kila baada ya nyumba tatu Azuma.
Tabata, unafikiri kwa nini wewe umeshinda tuzo hii na sio Sinza?
Kaka, hebu kaangalie wapi zinatoka Azuma kuliko sehemu yoyote hapa kwenye maduka ya madawa, uliza Tabata na huko kwenu Sinza.
Lakini kama ni swala la Sinza inaonekana kuna bei elekezi zaidi ya huko.
Kaka, yani sisi bei zetu hazina mbambamba, ni la 10 mpaka 20, uzidi la 20 uzidi la 10. Sasa tumependelewa wapi? Bei elekezi zetu zimenyoka. Huko Sinza hamna bei elekezi. Kuna sehemu la 20, sehemu la 40. Yaani hamueleweki ndugu zangu, ndio maana umeona machimbo ya Tabata yakijaa.
Unawashauri nini?
Umeshafika usiku wa manane. Tabata tunaenda kulala saa 12 asubuhi. Tunapishana na nyie. Nyie Sinza mnalala saa 10 asubuhi, sisi saa 12 asubuhi ni sehemu za bata.
Sasa unawashauri nini waliokosa tuzo kama Sinza na
Mimi nadhani wao waongeze juhudi, alafu wa focus. Unajua lazima ufanye nini? Ufocus. Tabata tumefocus. Na hata kama hatuja focus sisi kama Tabata, yani sisi kama Tabata nadhani tuko ili niweze midomo inakauka.
ni mafuta
Midomo huwa inakauka.
Wese nalo limefanikisha ushindi wako.
Ya masuala ya wese wewe, unataka uende wapi? Hey, naomba niwatakie siku njema ndugu waandishi wa habari. Najua Sinza atalalamika, lakini Sinza hana bei elekezi.
Hongera sana.
Sinza hauzi Azuma kama tunavyouza Tabata. Nashukuru ni ndugu washiriki. Sinza.
Hii sio haki kabisa, hizi ni hujuma, kwa sababu haya mambo sisi tumeanza zamani. Kwa sababu Sinza ukizingatia ndio kitovu kabisa cha hizi biashara, lakini mtu anaenda kumpa tuzo eti Tabata, Tabata wajuzi tu hapa. Imeniuma sana kwa kweli.
Brother Sinza, bei za maelekezo, una bei elekezi kaka.
Haya mambo mimi nimetengeneza vipaji vikubwa mpaka hawa wenyewe hawa Tabata ambao wanachukua tuzo wametoka kwenye mikono yangu, kwa sababu pisi zingine nyingi zimeenda Tabata kwa sababu baada ya kukosa soko huku kwangu, soko limekuwa kubwa, najaribu kutengeneza watu, imefika hatua mpaka sasa hivi mimi siuzi pisi tu.
Kaka, inasemekana siku hizi watu wanakuhama wanakimbilia hadi Masaki siku hizi. Sinza unapotea.
Amna, ni hujuma tu za watu ambao wanataka kunitoa kwenye game. Mimi Sinza na maeneo mengi sana ya watu ambao wanajiuza.
Lakini tuwe tu wa kweli kaka, unaweza kumfikia Tabata kwa mauzo ya Azuma.
Hana lolote Tabata. Tabata na maeneo madogo. Mimi mtu yote ambaye amejifunza kununua pisi kaanzia njia ya moli ile pale kabla ya kitambaa, sisi tulikuwa pale kitambo.
Tunajua kaka una ambiance, tunajua unaongea una ambiance, sio?
Sasa hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu ndo mama, lakini kuna maeneo mengi ukipita hii barabara hapa Mapambano, njiani tu unakuta wako pale kwa muda mrefu sana, kwa sababu sisi tumetengeneza soko mpaka tunawafikia watu walioko barabarani.
Sisi hatukatai brother Sinza, wewe ni legend kwenye hili game. Lakini brother Kinondoni ni legend zaidi yako, lakini hajalalamika, hajaitwa kwenye tuzo.
Yaani mimi kwanza ni udhalilishaji, mimi sikutakiwa hata kushiriki hizi tuzo kwa sababu mimi ndo nimetengeneza madogo ya Kinondoni, sijui Tabata, uwanja wa Fisi, wote wale wametoka kwenye mikono yangu. Mimi ni mkubwa sana.
Kwa hiyo unaona kama hizi tuzo za mchongo, sio?
Ni mchongo wanaita tuzo uchwara, kwa sababu mimi siwezi kuzidiwa na Tabata. Tabata ni mtoto sana kwangu mimi.
Naona brother Sinza na malalamika sana.
Sawa, waandishi wa habari wenyewe wanajua, baadhi ya waandishi wa habari mimi nawaona hapa wanakuja kununua simu za zamani.
Brother Sinza na jazba, mimi nadhani tumuache apumzike kwanza, tutamuoje.
Sawa.
Lakini kushindwa ni kitu cha kawaida kwenye michuano.
Hii inaonekana imetengenezwa. Kama umetuma mwandishi unasema, kwa sababu mimi najua kuna waandishi wanakuja pale. Sisi bei zetu sisi mpaka serikali inajua.
Hapo mmeona hana bei elekezi, hana bei elekezi.
Bei zipo. Imefika hatua niliona juzi serikali inasema inataka kutoa mikopo kwa wanaojiuza, kwa sababu sisi ndio kitovu pale, imeona watu ni wengi, imekuwa ni potential hii biashara. Sasa leo hii mnakuja. Sisi Jumamosi na Jumapili tuna bei zetu. Jumatatu mpaka Alhamisi tuna bei zetu.
Kwanza mziki wenu nyewe wa kelele, nyewe mziki wenu wa kelele, ndio maana NEMC wanawafungia.
Amna NEMC wenyewe wamefungia chachu kizingatia. Ndio maana nakwambia sisi biashara hii ni kubwa sana kwetu. Mimi nimeumizwa sana na hizi tuzo. Next time sitoshiriki kwa kweli, kwa sababu siwezi nikazalilishwa mimi eti Tabata nachukua mbele yangu mimi, wakati mimi nina maeneo mengi sana.
Mtu yoyote ambaye amejifunza kununua pisi kajifunzia Sinza. Uongo waandishi?
Ah,
Sasa hizi tuzo zitakiwa zije Sinza. Sinza tunajua tuna bei ya kila eneo sisi. Imefika hatua watu sasa hivi tunawapeleka mpaka Masaki sisi. Tabata ametoa mtu wa wapi?
kaka, wewe ndio una export.
Tabata ametoa mtu kupeleka wapi Tabata? Sisi tunapeleka watu maeneo mbalimbali. Tunapeleka Kinondoni, tunapeleka Masaki. Sisi hapa tunapeleka maeneo mbalimbali. Tabata hajai kupeleka mtu sehemu yoyote. Mimi nimefika hatua ninakuwa na matawi Tabata Sinza.
Mimi nadhani brother Sinza, wewe kutafutie cheo chako, wewe ni wewe muibua vipaji bora. Wewe ni muibua vipaji, lakini wewe sio sehemu unayoweza kuuza bwana.
Yaani huu ni udhalilishaji kwa sababu
Brother amefanya kitu bwana. Brother yeye kawaibua watu, lakini brother wewe uweze ukamzidi Tabata. Machimbo ya Tabata ndio yanajaza. Umewahi ukapata sehemu ya kukanyaga ikifika saa 9 Tabata?
hata mauzo ya mwaka huu yanaonyesha Tabata imeshuka. Kwa hiyo hamwezi kuipa tuzo, lazima muwe na namba.
Hayo kwenye mauzo ya nini? Mauzo ya Azuma na wazidi Tabata Sinza.
Imenyuma sana.
Unaona biashara na wana Sinza na Tabata.
Unang'ang'aniaje Azuma wakati kuna vitu vingi ambavyo inabidi uangalie kwenye kugawa tuzo?
Kaka, tunaangalia matokeo.
Mimi nina matawi, mimi nimetoa watu kupeleka Kinondoni, mimi nimetoa watu kupeleka Masaki.
Ndio maana nasema kaka, wewe takiwa utengenezee tuzo yako. Tuzo yako wewe ni muibuaji bora, hujui kuendeleza, unaibua vipaji, hujui kuendeleza.
Naomba niishie hapa nisije nikaongea mengi. Asanteni waandishi wa habari.
Tunashukuru kweli brother.
Bongo Riverside. Bungo.
Mungu nisaidie kaka.
Unasemaje kuhusu hizi tuzo Bongo?
Au jamaa yuko chini sana, bei zake rahisi.
Kwanza tuzo zina uonezi. Wamenionea kwa sababu tukija kwenye swala la gharama, mimi gharama yangu ni ya chini,
Mzee wa mitatu na mitano huyu.
inategemeana tu umekuja vipi, lakini ni kuanzia 3.
Anaga bei ya rumu huyo, hataki chumba.
Kwanza natoa huduma zangu ni express,
Mzee wa mchuchumio.
hakuna kulala, unasimama cha Mkwezi. Ubungo inaongoza kwa Mkwezi.
Wazee wa kimoko cha mkwezi. Anawaambia kaka.